Na salama.
Msiniangushe watu wa CHW wangu wa zamani.
Maji safi tunasema haya, ukayaona tu haya, utaona haya maji safi. Kama hayo tunatumia ya bomba ya kisima, tutasema ni maji safi.
Maji safi.
Lakini maji salama haya uhakikishwe kuwa yametiwa dawa au umeyachemsha alafu umeweka pahala yanapotakiwa kiutaalamu yatumike. Ehe, hayo ndio yanakuwa ndo ni maji salama.
Sawa sawa, hayo ni maji salama ambapo unaweza ukatumia na yakawa salama kwa afya ya binadamu na yasilete madhara yoyote katika utumiaji wake. Sasa tunaweza kuelezana labda jinsi gani maji yetu safi tunayatengeneza na kuwa salama ili kuweza kutumia katika afya ya binadamu bila kuleta madhara yoyote. Kuna yoyote ambaye anaweza kuchangia juu ya hilo? Kama hamna, tunaweza kuendelea. Hivi ni vitu vya kawaida katika familia zetu ambavyo tumezoea maji yakitoka kwenye mfereji au bombani, tunajua haya ni maji salama kwa kutumia kwa afya zetu. Sawa, ni salama lakini ni safi, lakini usalama wake hatunao usalama wa uhakika moja kwa moja, kwa sababu yana sehemu tofauti ambapo yanapitia. Ili maji yale safi kuyatengeneza na kuwa salama ni vitu vya kawaida tu ambavyo tunaongelea. Ni unatakiwa uyachemshe, ukimaliza kuyachemsha ili tuweze kusema yamechemshwa, yamechemshika, ambapo yamepita digrii 100. Haya maji tutakuwa tumeyafanya yawe kwenye usalama na kuweza kutumika bila kuleta madhara yoyote kwa afya ya binadamu. Sawa, tumeyachemsha yamefika nyuzi 100, nyuzi 100 ambapo tunajihakikishia kuwa ni salama kwa afya ya binadamu, lakini pia tunaweza kuyachuja kwa kitambaa cheupe kwa kutoa zile calcium, kwa sababu asili ya nchi yetu, maji yetu mengi ni baadhi tu ya sehemu ambapo unakuta hamna ule weupe ambao tunasema ni calcium, ambapo ukiinywa pia una madhara mengine ya kiafya kwa kupitia yale yale maji. Na njia nyingine tunaweza kutia water guard, ni yale yale maji safi, lakini tunaweza tunayatreat, yani tunayatengeneza kuyafanya kuwa salama sasa bila kuleta madhara yoyote. Na njia nyingine ya tatu tunaweza maji yale kuyafunika yakawa gubi gubi. Tayari tumeyachukua kwenye mfereji moja kwa moja, tumeyatia kwenye ndoo, tumeyaweka, tumeyahifadhi vizuri, ndoo ambayo iko safi na salama, tumeyafunika. Yakipita masaa kama zaidi ya 24, kama 48, labda siku mbili, yanakuwa tayari yako safi, vidudu tayari vimekufa. Lakini njia nzuri zaidi za kutumia ni hii njia ya kutia water guard na kuyachemsha. Hiyo ni njia ya uhakika kabisa.
Asante.
Asante.
Kuna mwenye swali anayetaka kuuliza kuhusiana na masuala haya?
Labda mimi nichangie au niulize. Mimi nilikuwa naulizia kuhusiana hii water guard kwa sababu kiukweli nahisi katika jamii yetu hususan hii ya Shia Dungabweni, wengi wetu hatuiamini ile water guard, kwa sababu water guard ukitia katika maji unasikia kama ina harufu ya jiki, na jiki ni ambayo tunatolea madoa katika nguo zetu. Kwa hiyo utakuta katika jamii yetu inahitaji kuelimishwa zaidi kuhusiana na hii water guard.
Sawa sawa.
Binafsi kuna mtu hawezi kunywa maji, akiasikia tu hivi harufu basi hawezi kunywa. Kwa hiyo nilikuwa nahisi tungeipata elimu zaidi. Mimi mwenyewe siku za mwanzo pia nilikuwa ndio hivyo hivyo, sinywi.
Mimi labda nichangie hapa kidogo kwenye masuala ya water guard. Unajua water guard tuchukulie kwa lugha ya kikawaida ni jiki. Shanifahamu eh? Jiki imetengenezwa lakini ipo katika muundo tofauti na kazi tofauti jamani. Lazima tulielewe hilo eh? Ni jiki lakini imetengenezwa kwa kazi maalum. Jiki hiyo hiyo ipo ya maji ambayo ndio tumezoea, imo kwenye chupa za aina tofauti kutokana na viwanda, watu wanatumia kwa ajili ya kufanya nini? Kusafishia nguo.
Jiki hiyo hiyo hospitali pia tunatumia, imetengenezwa kwa kidonge. Ipo hasa vidonge vya aina tofauti. Kidonge ambacho tunatia kwenye maji kwa tunasema kwa dozi maalum au kwa kiwango maalum ili kuweza kusafishia hizo hizo nguo. Kwa hiyo kuna na jiki ya vidonge pia tunaweza tukaitumia kusafishia nguo. Kuna jiki hiyo hiyo ya kidonge au hiyo hiyo ya maji, hata huko kazini tunatumia kuweza kuvitakasa vyombo vyetu, kwa sababu kihospitali hatuwezi kutumia mkasi ambao tumeutumia kwa bitatu tukaenda tukautumia kwa Farida. Hicho kitu kilikuwa zamani, na hiyo zamani walikuwa wakichemsha, maana sindano walikuwa wakinoa wanazichemsha, lakini sasa hivi tumeshaondoka huko. Kwa hiyo tunatia kidonge chetu au tunatia jiki yetu ile ya maji tulioizoea kwa kiwango maalum, tunavitia vyombo vyetu kwa muda maalum. Tukimaliza hapo, hawajafa wadudu, tunavianika, baadaye tunakwenda kuvipika kwa majiko maalum. Jiki hiyo hiyo imetengenezwa kwa njia ya vidonge ili kuweza kuingiza kwenye visima, lakini kwa tunaweza kusema Kiswahili sijui niseme vipi, lakini wametumia formula maalum au viwango maalum. Hivi ni kwa ajili ya maji tu, na nafikiri utamsikia mtu nenda Zawa kuomba vidonge, ushafahamu eh?
Sawa. Tunakwenda
Yaani vile ni vidonge ambavyo ni jiki au kwa jina la kitaalamu ile jiki ni jina la kiwanda wanaita jiki, lakini jina la kitaalamu hasa la kikemia ni klorini inaitwa. Kwa hiyo ukija ukisikia klorini usije ukashangaa, ndo wanazunguka hapo hapo, ni jiki. Kwa hiyo jiki ambayo inatiwa kwenye maji kwa ajili ya usalama wa afya zetu kwa kunywa, hii ni jiki au ni vidonge au ni dawa ambazo zimetengenezwa kwa kiwango maalum kwa ajili ya kunywa. Na utakapoitia ndani ya maji, huchukui tu vidonge unaenda kuchukua vidonge 10 ukavitia ndani ya maji. Utakapotia ndani ya maji vidonge vyote hivyo, inamaanisha ile dozi imezidi. We mfano mdogo tu, ule panadoli 10, mambo yanakuwaje ndani ya mwili wako?
mangine
Si yanatafuta maziwa yalipo au vipi? Lengo uwe sumu ambayo umeila ya panadol, ubaki salama. Kwa hiyo na utakapozidisha hizo water guard ambayo ndio hii tunazungumza kwenye jiki, ndio hiyo hiyo water guard. Ukizidisha dozi ambayo umeambiwa, basi yale maji lazima yatakuwa na harufu kali na yatakukereketa. Na kiukweli hata kama utatia hiyo dozi maalum iliyowekwa, ile harufu itakuja japo kidogo, hayatokuwa tu kama ulivyoyachota kwenye mfereji.
itakuja,
Wengi wao walipata tabu kuyazoea, lakini mwisho wa siku wameyazoea na wanatumia. Mtu hawezi kukosa maji yake kuyachemsha au kutia hiyo water guard.
tunakwenda chukua wenyewe.
Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo tunapokwenda kwenye jamii, unapomfahamisha mtu, kwanza kama mimi mfanyakazi sitaki kusema mie hiyo nilitumia ikanidhuru. Ushafahamu eh? Kinachotakiwa kwanza utafute elimu ya kile kitu, ilikuwaje wewe kikakudhuru, na ili kisikudhuru ufanye nini? Tumefahamiana eh? Kwa hiyo sasa wewe kama wewe unapokwenda kuwafundisha watu au jamii, unatakiwa uwaeleze hii iko kwa kiwango fulani na itakuwa pengine ina shida fulani kama utazidisha dozi. Kama sikosei, kwa sababu mimi si mtaalamu, si mtaalamu, si sana kutia water guard kwenye maji ya kunywa nikiwa hapa kwetu. Sana nachemsha au nanunua tu, kama niko njiani nanunua na kunywa. Lakini ninapokuwa Uganda, maana Uganda maji kidogo hayako salama, nimekosa pesa ya kununulia, maana kule niko ugenini, nateleka au na jiki zangu, tukiondoka tunaondoka nazo hapo, maana kule hatujui hata pa kwenda kuzipata. Kwa hiyo tunabeba makwetu, ujue kama zina umuhimu. Tunabeba hata vidonge hivi vya kutia kwenye matenki pia tunabeba, ili tuweze kuwa salama na yale maji, kwa sababu usipokuwa salama kwa afya yako kwa njia ya kwenye ulaji, unaweza ukapata shida kwa njia ya mkojo. Si tumefahamiana? Hivi tunafahamu kwamba maji yakiwa machafu pia yanaweza kusababisha UTI, kichocho na mambo mengi, typhoid. Tumeelewana eh?
Kwa hiyo sasa tunayatibu yale maji ili maji yetu tunayotumia kwa njia yote, iwe kunywa, iwe kunawa, iwe kufanya chochote, yawe salama. Yaani huku hatusalimiki, siku zote tunaugua vichocho. Tukikosa dawa basi tushakuwa na typhoid, tushakuwa na maradhi mengine. Kwa hiyo nadhani nimekujibu kwamba kuna kiwango maalum, na ninavyokumbuka lita 20 za maji unatia kidonge kimoja cha water guard. Sasa ukikitia kidonge kimoja cha water guard kwenye ndoo ya lita 10, ina maana dozi imezidi na lazima utapata ile harufu iliyokuwa kali. Kwa hiyo tujitahidini kufata viwango vilivyowekwa ili tusipate shida wakati wa kutumia. Kuna swali jingine?
Sasa kama yale maji yanayouzwa madukani wanakuwa wanatia hayo utagani,
Asante Bwana Sheha. Yale yanatiwa water guard au wengine hawatii water guard, ila kuna mitambo maalum wa kuyatengeneza yale maji au wa kuchakachua, wa kuyafanya yale maji yakawa salama, yaani wanaita purification, jina la kitaalamu hilo, wanaya purified, sijui Kiswahili seme vipi, lakini kiufupi kwamba wanayatakatisha, wanayatakasa kwa mitambo maalum,
Wanayatakatisha, wanayatakasa.
wanachakachua.
wanayachakachua. Na unapokunywa si aghlabu sana kutumia hizo water guard, au kama wakitia, unadhani wanaondosha mambo yao ya kikemia, wanaondosha hizo harufu zote, huwa huwezi kuzisikia. Labda baadhi ya maji tu unaweza ukayahisi kama ni ladha yanakuwa, yani unasema maji hayana harufu, hayana ladha, hayana nini, lakini unasikia kama yako sijui yakoje yakoje.
Ladha tofauti.
Kama mfano maji ya Uhai, unapotumia maji ya Uhai na unapotumia maji ya drop yako tofauti, kwa sababu kuna wengine wanatumia visima, kuna wengine wanatumia chemchemi.
Sawa. Tofauti.
Kwa hiyo inawezekana kiwanda kile kimetumia hii, kiwanda kile, lakini muhimu yale maji wanayatakasa ili yawe salama kwa watumiaji, na kiufupi yanakuwa katika hali ya kiwango cha juu. Swala jingine,
Sasa tuseme mfano kama maji kwetu hakuna, imekunya mvua, nimeweka besi pale katikati ya uwanja, yaingie moja kwa moja tu, je, ni yachemshe yale?
kama unathibitisha yale maji hayakuguswa na kitu chochote isipokuwa yametoka huko kwenye mawingu, basi tunaweza tukasema yako salama, kwa sababu kwenye mbingu hatuna utaalamu kumeumbwa na nini, lakini tunajua kwamba huko yako salama. Unajua maji ili yachafuke yawe yamepita katika kitu chengine ambacho mazingira yake tuko nayo. Mfano kama maji haya yamedondoka huko kwenye bati, umekinga hapa, hayako salama. Kuna vinyesi vya wadudu tofauti huko juu. Ukiachilia vinyesi kuna kutu, yani nakusudia kutu
Ya ile maji.
Za mabati.
ya mabati, kutu ya kwa kitaalamu tunaita rasti. Maana unajua kuna maneno mengine kuyatamka kwa Kiswahili yanakuwa kama sijui mtihani, na ndio tunajitahidi ili tukiongea, tukizungumza tusitumie lugha za kigeni ili kufahamu.
Wengine watasema kutu, yaani mavi.
Ndio maana kama nimegandaganda kulitamka hilo neno, lakini ni kutu ya chuma. Kwa hiyo ili yawe salama, chemsha. Lakini kama yametoka pale direct, yani moja kwa moja kutoka kwenye mawingu, ukaweka beseni lako pale, yale maji ni salama. Na tena katika kitu ambacho ninakipenda sana kwangu mimi, kunywa yale maji ya mvua, na hisi ndio yako salama yani. Siku nyingine nakuwa naingia wasiwasi, nachemsha. Kuna swali nyingine jamani, muda ili tuokoe muda.
Haya, mimi nilikuwa naomba nitoe pendekezo, kwa sababu katika jamii yetu ilivyo, kwa mfano kama mimi tayari umeshanipa elimu, nitaenda kuitoa, lakini kiuhalisia watu watakuwa wanafahamu yule mtu yuko hivi yuko hivi, lakini kama atakuja mwenyewe kama unavyosema nesi, nahisi ile elimu patakuwa pana uzito fulani.
Kutakuwa kuna uzito fulani.
Kwa hiyo nilikuwa natoa ombi kwamba Bwana Sheha kwa vile ndo anakuwa kama rais wetu wa shehia yake, tukushanwe wanakijiji, halafu hii elimu tuje tupewe wanakijiji sote ambao tutahudhuria, na hisi kikitoka moja kwa moja kwa dokta au kwa mtaalamu, basi kitakuwa kwa wale ambao wanasikiliza wahusika, na hisi kitakuwa ni kizuri zaidi kuliko nitakavyoenda sema mimi.
Sawa sawa.
Pale watanisikiliza, ataniambia Musa kasoma wapi? Sisi tunamjua huko Miembeni. Ehe.
Sisi tunamjua huko. Kwa hiyo hili ni pendekezo, na vile vile muwe mnapita mara kwa mara, tuwe tunapata hizi elimu, ingawa sasa hivi tunajua mko Uganda kule, na sasa hivi kama sasa hivi ndio zaidi hakuendeki, maana kuna uchaguzi
Mbona tunaenda?
na Bobi Wine huko naona kaliki kidogo. Kwa hiyo ni hivyo tu.
Haya, asante sana kwa ushauri wako.
Ushauri wako.
Naurudisha kwa Sheha. Sheha, nakukabidhi wewe hili au tunakukabidhi wewe kwa sababu wewe ndio kiongozi wetu wa shehia yetu hii ya Dungabweni. Tunakuomba upange mikakati yako, uandae wananchi wako, siku fulani bwana, tunataka tupeane elimu, kwa sababu huyo ndio miongoni mwa hizo kazi ambazo tunazitaka masheha au uongozi ufanye. Kila shehia au kila mji au kijiji takriban kwa Zanzibar yetu hii hakukosi kituo cha afya, na ndio kimewekwa kile kwa ajili ya jamii. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo sheha, ukishakuandaa mikakati yako, mimi siku fulani nataka wananchi wangu wapewe elimu, ukienda kwenda kulisema hili kwenye kituo cha afya, naamini utapata mtu na atakuja. Tumefahamia. Mimi ningekuwepo ungekuwa nishaliweka kwenye kichwa changu, lakini ndo sipo. Kwa hiyo nenda, wenzangu wapo, watafanya hiyo kazi na elimu itawafikia wananchi wote. Tunaliandika hilo mapendekezo hayo, bwana Sheha, ulitekeleze.
Basi hamna tatizo.
Haya, swala lishe bora au kwa kitaalamu wanasema balanced diet, ule mlo kamili, yani Kiswahili sanifu. Vipi tunatakiwa mlo kamili uwe? Wacha tuzungumze kidogo kwa ufupi ili tuweze kufunga mkutano wetu tukafanya mambo mengine. Mimi napenda sana kuwapa nafasi kwanza, unatakiwa uwape nafasi ukumbi. Kadude, karibu. Watu hawakujui, wenzangu hawakujui, wananiuliza tu Kadude, mbona hatujamuona?
Nimechelewa kufika,
Yule pale ndo Kadude. Jitambulishe basi kisha nikuulize swali langu,
Nitambulishe.
kwa sababu umebaki peke yako, hatukujui.
Mimi naitwa Peter Kajiado,